Usingizi kama oh, kuna wengine huwa wanalala eh?
Wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi.
Na haya 7,
Maana walalao usingizi
maana ulala usingizi ulala.
hulala usiku, usiku
Sasa ukiona mtu amelala, tafadhali kama kuna kablanketi mahali funika yeye, kwa sababu kwake ni usiku.
wake ni usiku.
Tumemaliza hiyo. Mwenye ako na swali, mwenye ako na mic asimame tafadhali. Mwenye ako na mic asimame. Mwenye ako na swali, Rose simama. Wewe ndio kazi yako kufanya mazoezi hapa ndani. Penye unapeana mic unakaa hapo hapo. Ukitoka tutakuhitaji tena. Swali linaulizwa kwa darasa.
Happy Sabbath. Happy day.
Kabisa.
Swali yangu ni kwa mahubiri ya Sabato iliyopita kuhusu trouble, ile topic ya trouble. Sikuwa nimeelewa, sema tu topic yote, sikuwa nimeelewa. Sio kama unaweza fanya summary.
Yaani topic yako inaweza kosa kuelewa.
Kulikuwa na bishani hapo na pale, sasa sikupata point.
Ni wewe ndio uko makini. Kama mimi sikuwa nilielewa.
Sasa mimi naona hiyo swali itaenda kwenye alikuwa anafundisha. Itakuwa vizuri, si ndio?
Naam.
Una general question. Maana alikuwa anafundisha hayuko, si ndio?
Mwalimu Ramogi.
Na funzo iko imeisha.
Haiko imeisha bado.
By the way, sasa unajua kuna mambo mingi hii klasi inafaa ijifunze mambo mingi sana. Sasa tunaweza jaribu kumjibu au unaona aje? Ama mwenye ako na idea ya trouble. Kwanza sio anataka ku trouble kwa aspect gani? Hebu uliza swali vizuri. Trouble yote ya watu ama ya watu wa Mungu ama ni nini? Lazima uweke sawa. Je, kanisa la Mungu, watu wote wa dunia wote ama
Watu wa Mungu, watu wa Mungu.
watu wa Mungu? Trouble kwa watu wa Mungu, si ndio? Sasa najua mimi ndio nimesimamia maswali na ninajuzi mtu wa kujibu. Mtu anajibu swali likienda sana dakika 2, lakini ni kama ni swali linajibiwa kidogo dakika 1 ili tuende haraka haraka. Trouble
Uliza ni wapi hakuelewa.
kwa sana kwa watu wa Mungu basi. Kwanza trouble Kiswahili ni nini? Taabu, si ndio? Wakati wa taabu, si ndio? Sasa ni taabu gani ambayo itapata watu wa Mungu ama wanauliza aje? Taabu gani itapata watu wa Mungu?
Naam.
Oh. Taabu yenye itapata watu wa Mungu. Nina wajibu dakika 2 tu. Yaani kama ni wawili kila mtu dakika moja moja. Na kutakuweka wakati wa taabu. Nataka kusema yeye ndiye alikuwa peke yake. Oh, sawa. Pea Peri mic ya jibu dakika 1. Taabu ya watu wa Mungu, na mbona wapate taabu? Kwa sababu taabu haiwezi kuja bila sababu.
Happy Sabbath. Happy day. Last Sabbath tulijifunza kuhusu special resurrection na the 144. Alafu kwa hiyo funzo tukapata kujifunza kuhusu the time of trouble. So kwa Ryan, hiyo ni somo kubwa, so sijui specific, lakini nikijaribu kuelewa there will be trouble, itakuwa mara mbili. Kutakuwa na the little time of trouble na kutakuwa na the great time of trouble. So the little time of trouble itakuwa kwa watakatifu, si ndio? Kwa watakatifu. Alafu the great time of trouble kwa the wicked. Wakati ambapo watakuwa wanakuwa attacked na the seven last plague. So the little time of trouble kwetu itakuwa nadhani imehusisha vitu za persecution kama hizo.
Ile watu wanasema eti tutakuwa tunakimbizwa, things like that. So nikijaribu tu kunini summarize.
Umemaliza?
Sasa anaanza kusema kuhusu Jacob's time of trouble.
Mimi kwa sababu Mwalimu Jairus alikuwa ashaanza kupendekeza na hiyo topic kwanza, kwa sababu haiko imeisha. Mimi naona confusion zinaanza kuingia mapema mapema. Na sitaki confusion siingie.
So last Sabbath kulikuwa na hiyo confusion. Sijui kama watu walienda kufanya research yao. So lazima hiyo nini hatuwezi kunini tu hivyo mara moja. Lazima tena tukae chini tujifunze ndio sasa kila mtu. Lakini tukisema hizo part, yaani tuchukue sehemu kidogo hivyo, watu watakuwa confused.
Hey.
So tungoje tu mwalimu akuje afunze tena.
Na akienda kabisa kabisa, mtasoma.
Akienda ndio.
Basi mimi naomba hivi next Sabbath usikose. Hiyo topic tutakuwa nayo. Next Sabbath usikose. Trouble kwa watu wa Mungu. Unajua kuna trouble mara mbili. Kuna trouble kwa watu wa Mungu na kuna trouble kwa watu wa dunia. Sasa lazima pia tuangalie, je, zitakuwa zinafanana na zitakuja at the same time ama tutakuwa at a different time. So vile kitu mimi naomba pia hiyo wacha tu, kwa sababu si topic ngumu, lakini ni topic rahisi tu ambayo tutaiangalia. Kama kuna swali lingine, sasa tumesema tunamaliza ndio mnainua mikono. Unajua tunaenda na muda. Wakati tulikuwa tunasema inaenda nini bado mmelala. Wakati sasa tunataka kusema rahisi mnainua mikono. Mnaona pia nyinyi mnaleta confusion. Tukiwa hapa tusilale. Kuna mtu anajibu? Ni swali ama ni jibu? David, ni swali ama ni jibu? Sawa. Chukua mic.
Ndo Jumamosi ukija ufunze usisumbuke sana. Sasa nataka uende writing 56 uanzie 56.1 2.3 ushuke chini. Utaelewa hapo kuna mchanganyiko wa persecution nini nini ziko hapo ndani. So ukija hapa utakuwa kwa somo hili.
Haya, pea Mr. Joshua Mutiso pia aseme kitu.
Happy Sabbath.
Happy day. Huyo ndiye diwani wetu.
Happy Sabbath. Mimi nilikuwa nataka tu kusisitiza kwa kanisa. Hebu tusomee Matendo ya Mitume 17:10 mpaka 15. Na uamke tafadhali.
Inasema hivi, Matendo ya Mitume 17:10 mpaka 15 inasema, mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hao walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonika, kwa kuwa walipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Oh.
Happy Sabbath. So mimi nilikuwa nasema tukifunzwa kitu tukienda nyumbani, tumekuwa tumefanya research ya tumefunzwa. Maana tukikuja labda next Sabbath, tusikuwe ni kama tumesahau kwa tumefunzwa. Tunapata mara mingi tunafunzwa, tukienda home tumemalizia hapa, so tunarudi kwenye uchunguzi. So unapata pia tukifanya saba same same question ikiraise kwa same same topic. Tunakosa moja, tunakosa kuelewa. Happy Sabbath.
Uko sawa. Swali lingine. Swali. Mwenye akona mwenye anauliza swali anasimama tafadhali. Siwe kama Wafarisayo.
Happy Sabbath. Happy day.
Hadi 7
Swali yangu nitaiweka kwa maandiko katika Wafalme wa Kwanza 2:11. Tusome kwanza
2:11 Biblia inasema hivi,
Wafalme wa Pili.
Elia. Kaenda mbinguni.
Wapili 2:11 Inasema hivi, inasema ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Naam. Naam.
Sasa hapo tunaona Eliya anapanda. Tena tukisoma katika Yohana 3:13.
Aliyepanda.
Inasema wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu.
Sasa swali yangu ni je, sasa tuamini gani? Hakuna mwenye alipanda na Eliya alipanda. Ningetaka kujulisha hapo.
Kwa Mwalimu Cyrus ajibu hiyo. Dakika moja tu.
Happy Sabbath, happy day.
Happy day.
Kitu ya kwanza tunaposoma maandiko inafaa tuelewe andiko inasema nini. Kitu ya kwanza. Maana unaposoma hiyo Wafalme wa Pili na uelewe kabisa mbili ni ngapi? 10.
2:11.
Inasema hivi, ikawa alipokuwa akiendelea mbele na kuongea, tazama, inasema ikawa alipokuwa akiendelea mbele kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi la moto likawatenga wale wawili, na Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Hapo si amepanda?
Kabisa.
Haya, twende kwa hiyo 3:10 Inasema hivi, wala hakuna mtu aliyepanda mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu.
13. Naam.
Yaani hapo iko vitu tofauti viwili. Kuna aliyepanda
Na akashuka.
akashuka na kuna aliyepaa. Sasa mimi sioni tofauti ya kwamba zinapigana.
Haja tofauti tu ni kupanda na kushuka.
Sinasema hakuna aliyepaa ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Sasa hapo inazungumzia yule aliyeshuka, na hapo tena inasikia inazungumzia yule aliyepanda. Kwa hivyo hakuna tofauti kwa hapo, maana Eliya hakushuka, alipanda, lakini kuna yule ambaye alishuka na paa nini na akapanda.
Na akapanda. Alafu wacha mimi kuongezea andiko moja, 4:9 wa Efeso. Wacha tuongeze hiyo andiko watu tuelewe, maybe kuna jambo ambalo limejificha. 4:9 kitabu cha Efeso.
Inasema 4:9 inasema hivi,
Naam. Hii.
basi neno hilo alipaa maana yake nini kama sivyo kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi?
Ama 10.
Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote.
Hiyo imeeleza, inahitaji kuelezwa kweli. Hebu pea teja. Pea Mr. Teja, maana nini? Pepa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nafikiri swali la ndugu ni kwamba yeye anaongelea kupaa tu, maana lile andiko limeanza kwa kusema yeye aliyepaa. Yeye anafikiri kwamba hilo andiko linamaanisha hakuna yeyote aliyepaa ama aliyepaa. Sasa anataka kuonyesha kwamba hata Elia alipaa, lakini hilo andiko na maana yake ni kwamba Elia hakushuka, lakini Kristo alipaa na akashuka. Bado Elia ameishuka, Elia akashuka.
Bado.
Hivyo ndivyo andiko linamaanisha ya kwamba Kristo pia alipaa kupita mbingu zote ili aijaze dunia vipawa vile tunavyoitumia. Ndivyo andiko linamaanisha.
Hebu tumalizie hapa ni sekunde 30. Sekunde 30.
Kulingana na hiyo swali, nadhani jibu iko hapo hapo kwa John chapter 3 verse 11, na then ile ingine umepeana ya Ephesians 4:13. Kitu ya kwanza, Elijah pia alishuka during transfiguration. Kuna kitu hakufanya. Yesu kwanza anaanza na kudescend, then anapanda. Alifanya hayo mambo yote matatu. Elijah hayo hakufanya. Ndio isije ikaleta confusion. During transfiguration, Elijah and Moses appeared to Christ, but Jesus first descended. Utaratibu umepeanwa kwa Ephesians.
Umeelewa hapo? Nizidi kuchanganyikiwa. Sawa. Sio wamechanganyikiwa. Swali. Swali. Mtu ana swali ni mkono vizuri. Sio unainua kama ujielewi. Eh? Inua mkono vizuri. Simama, simama uulize swali.
Happy Sabbath.
Hadi
Mimi niko na swali mbili. Ya kwanza ni katika Mwanzo 19.
19 ngapi?
19:1.
Nasema basi wale malaika wawili wakaja Sodomu jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodomu. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi.
Sisi wote tunaelewa kuwa sifa za Mwenyezi Mungu ya kwanza ni kusujudiwa. Na hapo hivi Lutu aliwasujudia malaika wawili. Sasa hao malaika wawili walikuwa kina nani?
Mwenye anajibu.
Swali iko hivi. Sisi wote tunaelewa sifa za Mwenyezi Mungu. Ya kwanza lazima asujudiwe, si ni kweli? Hawa malaika wawili Lutu alipowaona aliwasujudia kifudifudi.
Umesoma vizuri andiko ama unapachika maneno?
Amesoma hivi.
Hebu soma.
Acha arudie.
Usipachike maneno.
Inasema hivi, basi wale malaika wawili wakaja Sodomu jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodomu.
Hii.
Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi.
Akasujudu. Kuna kusujudu hapo? Oh. Uliza swali.
Sababu ukiona ukiangalia kisawe cha kusujudu ni kifudifudi.
Si kusujudu.
Kifudifudi ni kufanya.
Soma Kizungu ndio uelewe.
Hebu soma tu, soma Kiingereza. Yeah. Usipachike neno.
Inasema, and there came two angels to Sodom at even, and Lot sat in the gate of Sodom, and Lot seeing them rose up to meet them.
And he bowed himself with his face toward the ground.
Unaona? Sasa he bowed his face toward the ground. Si ni kweli? Sasa kando na hao malaika wawili kuna nabii yoyote mwenye ameshawahi kusujudia?
Uliza swali tafadhali. Maana yeye andiko mimi naona nimekuchanganya tu kwa vile tu hujalielewa. Lutu alipowaona akainama chini, akafanyaje? Akawapea heshima. Hiyo ni heshima tu aliwapea, lakini mtu mwenye aliwasujudia ni Abrahamu. Abrahamu aliwasujudia wakiwa watatu, ndio? Kwa sababu alielewa kuna mmoja ambaye ana mfano wa nani? Mfano wa Mungu. Hapo tu. Lakini Lutu angewasujudia hao malaika sana kama wangekubali. Kwa sababu kuna mifano tofauti tofauti ndani ya Biblia ambayo malaika wanasujudiwa wanakataa. So hawakumsujudia. Ila alipeana heshima kwa sababu aliwatambua.
Sasa kulingana na sasa kusujudu ni heshima.
Elewa.
Hebu Mungu amueleweshe.
Sawa basi. Wacha basi nafanya research peke yangu.
Wewe tutaki kuelewa ndugu yangu.
Swali ya pili nakuja katika Isaya 14:12.
Hii nyota ya alfajiri. Soma. Nyota ya alfajiri.
Isaya 14
12.
Inasema hivi
Naam.
14:12 inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ee nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokata kabisa, ee uliowaangusha mataifa.
Naam. Ehe. Swali.
Hapo hivyo tunaona kuwa jinsi ulivyoanguka. Sasa kuna ile maono ya Isaya alivyokuwa akielezea sasa Lucifer alianguka, si ni kweli? Tukiangalia tena katika Ufunuo 22:16, hebu angalieni.
22:16 kitabu cha Ufunuo inasema hivi, inasema mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kushuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Sasa umeona sasa hapo sasa kuna title nyota. Kuna nyota ilianguka na kuna nyota hii nyingine hapo hivi ya Yesu. Sasa mbona sasa hizi Yesu sio kiumbe, Yesu ni mzaliwa wa Mungu, si ni kweli? Lakini sasa huyu shetani naye ni kiumbe. Sasa mbona sasa shetani atumie title kama Yesu nyota? Ama ukisoma Kizungu itasema star, the morning star.
Hebu pea Kefa, alafu mwenye ako na good news pia asome. Niwaambie penye shida wange natokea. Ehe. Pea mwalimu Kefa.
Nafikiri kile ndugu anauliza kwamba ajui wakati kutumia tuseme leo shetani kule mbinguni alikuwa anaitwa aje?
Naam.
Malaika yupi? Lucifer. Kumaanisha hiyo jina ni mbaya. Lucifer ni jina la utukufu, si ndio? Si ndivyo? Sasa ile ni title. Na baada ya shetani kabla ya ayafanye nini? Kabla ya asi alikuwa anatumia hiyo title. Sasa ni kumaanisha hiyo title ni mbaya. Kusema leo Mungu mtukufu. Kwa sababu shetani anakuja hapa duniani anajiita Mungu. Jina Mungu limesofuka ama lisitumike. Sasa ile ni title shetani aliacha baada ya kuacha. Alikuwa anaitwa nyota alfajiri. Na hiyo nyota alfajiri leo ni Kristo, kwa sababu shetani aliacha ile nini? Aliwacha ile title. Na hivyo ndivyo ukweli.
Ehe. Hebu pea engineer. Kuna mwenye ako na good news? Eh? Kuna mwenye ako na good news? Nani ako na good news? Mwalimu sasa usome good news ndio utaona kivumbi. Ehe, soma. Na engineer.
Ukisoma vizuri inasema Lucifer anaitwa son of the morning. Lakini ukisoma Revelation I think 22, Yesu anaitwa bright and morning star. So unaona hapo kuna tofauti ya majina, si ati wanaitwa the same name. Lucifer ni son of the morning, Yesu anaitwa bright and morning star. So kuna tofauti.
Ehe. Mwalimu, hebu soma good news.
Yes, sir.
Yeah, Isaiah usome Revelation. Usikie hapo maneno.
Inasema hivi, inasema 14:12 inasema King of Babylon, bright morning star, morning star.
Naam. Hey. Ehe. Bright. Enda Ufunuo
Ufunuo
22:16.
22:16 inasema hivi,
Naam.
I Jesus have sent my angel to announce these things to you in the churches.
Hey. Aha.
I am descended from family of David.
Aha.
I am the bright morning star.
Inafanana ile ya Isaya, si ndio? Eh? Nataka unajua kuna tafsiri za Biblia zenye watu wanasoma waweke agano sawa. Unajua kuna watu hawajasikia bado. Wale mimi nifungue Good News, Ufunuo, wale nifungue Good News ya Isaya. Unajua kuna watu bado hawajasikia hiyo maneno. Alafu kusoma kwa pamoja tusikie tofauti iko wapi. Na nikwambie mwalimu, Ufunuo wa Isaya.
Now,
Wacha mimi nifungue Ufunuo. Soma Isaya,
King of Babylon, bright morning star, morning star.
King of Babylon, bright Sasa sikia Ufunuo. I am the bright morning star. Wewe nani?
Si ni Yesu? Na huko King of Babylon anaitwa Pride. Sasa mtu akikusomea hiyo, akikwambia Yesu ni Lucifer, utajitoa aje? Na amekusomea Good News.
Ndio maana tukasema title wakati ni kama pale
Eh? Utajitoa? Kwa sababu saa hii Good News inatumika shule. Ujue hivyo. Unaona hiyo Good News ndiye kwa shule zetu na ndio watoto wanasoma. Sasa wamesoma hiyo maandiko mawili, amewauliza wote, amesema a bright morning star, Lucifer anaitwa a bright morning star, Jesus anaitwa. Sasa eleza utofauti wa Yesu na Lucifer kutumia yale maandiko mawili.
Mwalimu, kwanza King James ndio iko sawa kabisa.
Sasa mimi sikutaka kama James, James mmoja namuita sun, mwingine namuita son of the morning, mwingine namuita the star wa asubuhi. Sasa nimetoa hiyo mfano tuseme watoto wenye wako shule saa hii wanatumia Good News, si ndio? Wamekusomea hivyo. Kwa mujibu wa hiyo verses B, kwa kutumia Good News, toa utofauti wa Lucifer ama shetani na Yesu.
Nataka tuangalie jina imetumika pale na tuangalie the character imetumika ni the star.
Naam. Naam.
One of the character of star haina nuru yake. It has to depend from the sun. Who is the sun? Nataka tuende kitabu cha Job 38 verse 7. Lakini iko pale
Lakini hapo mwalimu iko sawa kweli?
kidogo tu.
Naam. Job
38:7.
38:7. Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipoipiga kelele kwa furaha.
Kwa hivyo ina maana malaika wa Mungu anakuwa referring to stars. Na pale Yesu anajidifferentiate from other stars, anajiita the morning and bright star.
A bright morning star.
Kumbuka Yesu pale Genesis, sorry, the book of Kutoka, Exodus. Pia pale amekuintroduce kama malaika.
Malaika.
Kwa hivyo akiwa malaika ni malaika mkuu wa malaika. Tukiishika hivyo, na pale shetani kabla ya kuanguka kwake alikuwa malaika, hatutakuwa na ugumu.
Malaika. Iko sawa. Kuna mwingine anataka kuchangia? Engineer, ulikuwa na neno ama iko sawa? Iko sawa. Na ile kitu pia mjue, Lucifer pia ni mteta. Anapenda kuiga. So msisahau hiyo. Anaweza kuwa aliona Yesu anaitwa hivyo akasema, ah, wacha pia mimi niingie pande hii. Nipoteza watu. Kwa hivyo watu mkuwe makini pia na hizi fashion za Biblia. Unajua mtu anaweza kupapa kwa fashion moja ya Biblia. Aha, swali lingine. Swali lingine. Aha, mwanadada. Hebu anza na mwanadada. Unajua wanadada kuuliza maswali ni ngumu. Wanadada, mnakuanga tu abiria. Hamwezi safiri mfike nini? Ehe. Hebu simama wakuone.
Happy Sabbath.
Happy day.
Je, swali yangu iko kwa Daniel 10:5 teremke hadi 18.
Happy Sabbath. Daniel
Somea.
10.
5
Simsomaji asome. Maana alikuwa amesema anajisomea.
Amesema some.
Naona Manuel kuna shida kidogo.
Nasema hivi, nasema Daniel chapter 10 verse 5.
Naam. Naam.
Nasema, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi.
Alikuwa anataka mpaka 10, 5 mpaka
18.
5 mpaka 18.
Luke 18.
Oh, sawa. Asome.
5, asome 10 na 18.
15.
Tusome 10:5
Oh,
5 na 18.
sawa.
5 na 18. Inasema 18 sasa. Acha nianze tena. Naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi. 18 inasema, kisha moja mfano wa mwanadamu akanigusa tena akanitia nguvu.
Swali yangu iko hivi, alikuwa anazungumza na malaika ama hao wote wenye walimtokezea walikuwa malaika?
Jibu sasa. Tunaingia katika majibu. Ama bado mnasoma? Mnafanya mazoezi? Ngali mko vitani. Yes, dakika moja. Leta huku mic. Mtu wa mic pia yeye usingizi na kuchukua mahali, muangalie.
Jibu iko verse 13 and verse 21. Hiyo hiyo tu.
Soma 13 Emmanuel, msomaji.
Inasema hivi, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 20, alipinga siku 21, bali tazama huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi.
21.
21 inasema, lakini nitakuambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiaye juu ya hao ila huyo Mikaeli mkuu wenu.
Kwa hivyo malaika ule Danieli anaongea naye hapa kwa vision, mwenye anamstrengthen ni Kristo mwenyewe, anaitwa Mikaeli.
I think iko straight. Ama Emmanuel unasema nini? Eh?
Swali yake inaanzia verse 5. Kuna maelezo yamepeanwa pale.
Eh.
Hayo maelezo hakuna mwingine kwa Biblia kati ya malaika yanamfiti isipokuwa Kristo.
Na huyu mwenye aliona mfano wa mwanadamu.
Ndio huyo huyo. Kumbuka ni vision moja ama maono moja anazidi kuelezewa, na ndio sasa Gabrieli anamueleza ule anashirikiana naye kwa hii kazi, akamwambia mpaka jina ni Mikaeli.
Eh?
Lakini unajua hapo unaweza kuwa umemchanganya kidogo, maana umezungumza Mikaeli na Gabrieli. Sasa yule ambaye anakuja kumsaidia ni Mikaeli, na yule ambaye alikuwa mwenye alimuona ni nani?
Kabisa.
Ndiye anauliza pale.
Mwenye alimuona ni Danieli.
Ni yule ambaye amevikwa, alipoinua macho yake akaona kiumbe mtu amevikwa nguo za kitani.
Malaika za kitani.
Ni nani?
Tuanzie verse 1. Ni Danieli anaongea, anaelezea vile vision ilimkujia.
Wacha mimi nijibu, nimekuelewa Mwalimu Jairus. Danieli anazungumza na malaika Gabrieli. Lakini yule ambaye anakuja kumtia nguvu kama kawaida, mwenye huwa anatia manabii nguvu, Yesu. Conversation ya Danieli na Gabrieli. Haya, swali lingine. Na muulize maswali ya msingi.
Ngoja wengine waulize.
Muulize maswali ya msingi tafadhali. Watu ambao mko, wale wenye bado mnakunywa maziwa, tafadhali mko wapi? Msichanganyikiwe. Wanadada mko wapi? Simuulize maswali.
Ulize maswali ambayo yatakusaidia.
Mnauliza maswali ya msingi.
Katika ufalme wa mbinguni.
Usiniulize swali wakati Danieli alikuwa anazungumza alikuwa amesimama wapi?
7
Hiyo tutaulizia huko.
Hiyo sasa tutakutana na Danieli tuulizane.
hadi 7. Swali langu naomba nisomee kitabu cha Yohana 5 mstari wa 8. Sana nataka niuliza swali.
Nasema
Alafu ukimaliza hapo uende kitabu cha Yohana mwenyewe 4:24.
Yohana wa kwanza
5
5 mstari wa 8.
Yohana wa kwanza 5:8.
Inasema hivi. Inasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Kitabu cha Yohana
Nne ngapi?
4:24.
4:24 inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Sasa nilikutana na mtu wa utatu akanisomea hiyo Yohana wa kwanza 5 mstari wa 8, akaniambia mnapinga utatu na hapa aya imesema wako watatu washuhudiayo mbinguni. Alafu akakuta hiyo Yohana akasema, naona mnasema hakuna Mungu roho, na hapa aya imesema Mungu ni roho. Sasa hapo nikamwambia aya imesema Mungu ni roho, haijasema Mungu roho. Akasema hapana, tunaona Yohana wa kwanza imesema wako watatu na mnasema kimungu akona mwana, si hakuna Mungu roho, na aya imesema ki wako watatu.
Watu hasa hapa inafaa hata wacha nicheku mwenye anajibu sasa. Hapa si mwenye ameinua mkono. Kwa hii mambo tumesoma sana. Si ndio? Mimi ndio nachakua mtu wa kujibu. Kwa sababu wengine tunakuanga hapa kama abiria. Hasa leo hatutaki abiria. Watu wajibu maswali. Alex, kama mtaijua Alex muone saa hii. Yeye ndiye anajibu hiyo swali. Kwa sababu sasa tuseme uko peke yako, utaikana imani ama utajibu? Jifanye sasa ukiulizwa uko peke yako na uko katikati ya Waislamu na Wakristo. Hebu jibu.
Happy Sabbath.
Simama ndugu yangu wakuone. Na angali kijana.
Happy Sabbath.
Kabidi.
Kwa kujaribu kwanza Yohana wa kwanza 5:8 hapo kwanza ukisoma vizuri utapata kwamba haijasema wako, inasema kwamba wako umoja, haijasema kwamba wako watatu, ni umoja,
Pamoja. Pamoja.
si mmoja. Inasema wako umoja, yaani umoja ni wanashirikiana kwa jambo moja ambayo ya kufanya nini? Kazi. Haijasema yani mmoja. Unajua kusema kitu kama mmoja ni ile kusema huyu ako kando, huyu ako kando, huyu ako kando, unaona? Na ile yenye umesoma ingine hiyo tena ilikuwa Yohana ngapi?
Hii nation hii.
Hiyo haijasema Mungu roho, inasema Mungu ni roho.
Mungu ni roho.
Sasa unajua hao ndio wanachanganya maandiko, wanasema Mungu roho, wanaweka Mungu roho hapo, lakini ukisoma vizuri utapata kuna Mungu roho. Mungu ni roho. Lakini hiyo Yohana 8, hiyo Yohana 5:8 ukisoma vizuri utapata hiyo maandiko iliongezewa tu, ilifanywa kuongezewa.
Ukisoma kwanza ile kitabu cha Yohana Injili, ndio Yesu aseme Mungu ni roho. Kuna conversation ilikuwa pale na mwanamke. Sasa ilikuwa kwamba Yesu anamtoa huyu mama mawazo kwamba tulikuwa tunaenda kwenye mlima huu tukimuona nani? Tukimuona Mungu. Unaona, walikuwa wamezoea kwamba wanaenda Yerusalemu kwenye hekalu. Hapo walikuwa kwamba kwenye hekalu kuna Mungu. Sasa Yesu akawa anamtoa huyu mama kwamba saa hizi wale ambao wanahitaji kumuona Mungu, wale ambao wanahitaji kumwabudu Mungu, wanamwabudu katika roho na kweli. Kwa roho kwamba unaamini kwamba Mungu yupo na kweli kupitia neno lake. Hiyo kwanza iko hivyo. Hapo ukienda hiyo Yohana 5 mstari wake ni wa 8, 5:8. Unajua wanasema Wewe pia ungekuwa mjanja kidogo. Ungesoma zile verse mbili kwa Kiswahili na Kiingereza. Uone kama zinafanana.
Hata Good News haiko.
Huwezi pata, kumaanisha hiyo kuna jambo ambalo lilikuwa limekusudiwa ambalo ni agenda fiche ya watu ambao walikuwa wanaongeza ile andiko. Ni kweli, unajua unapomuelezea mtu kwamba sana sana watu wenye wanaamini kwamba liliongezwa, hawezi kubaliana na yeye.
Kwanza
Sasa jibu kulingana na mawazo yake.
Yohana na 5:8 nasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Hata Kizungu inasema, and there are three that bear witness in earth. Sasa tena si mbinguni.
Si mbinguni, si unaona? Mchanganyiko unaingia.
Nasema the Spirit, the water and the blood, and these three agree in one. They are not one, but they agree.
The akili ina kabisa.
Kwa kitu moja.
Kwa kaa sasa hii I think iko sawa. Mtu asikuchanganye. Swali ama mchango tena? Swali ama mchango? Swali. Ni swali ama mchango? Swali.
Patia huyu.
La Sabbath niliuliza swali sikuridhika, niliridhika kidogo, lakini nataka unisaidie kidogo. Tukisoma Ufunuo 15 verse 2, labda usome na Kiswahili. Ufunuo 15 verse 2.
Inasema hivi: tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu.
Yeah, so hapa tunaona wenye wameshinda the beast, his image, his mark and the number of his name. So kuna hiyo part ya number of his name sasa. Nataka kuuliza. Ja, okay, la Sabbath niliuliza mambo na digital ID. As Christians, should we accept digital ID? And na hiyo digital ID, is it part of the number of his name? Hiyo ndo nataka kujua. Because it is all about control. Tunakuja kulazimishiwa very soon. So I wanted to know msimamo wetu ni upi? Mungu amekubali tu we go ahead, because yule mwenye hatakubali hiyo digital ID hatafanya kazi. Hiyo inaendelea sasa hii UK as well. Lakini inakuja. So I wanted to know.
Naam. Digital ID. Watu wa majibu.
Mimi sijui kama ulikuwa watu alisema atapitisha ati mwenye hata kuwa na atafanya kazi.
Ukifuatilia news sasa hivi, if you find time, angalia what is happening in UK. Kuna prime minister in UK anaitwa Starmer. Amesema ule mwenye hata digital ID inakuja kwa mandatory UK. Na huwezi fanya kazi UK without digital ID. Hivyo ndo wamesema. Si mimi, ni ukifuatilia kwa news utaona. Sasa remember even sitaki kushout sana. Remember even our president wanted to pass it last year, if you can remember. Sasa this thing is being pushed. Inakuja. Imeanza na UK. So I wanted to know msimamo wetu ni upi, because ukiona Wakristo wengi kwa mtandao wanasema, wengine wanasema hawatachukua kabisa, hawatakubali, hata wanasema wanataka kwenda msituni. So because huwezi fanya kazi bila kitu, you will be phased out. So I want to know, hiyo kitu itakuwa kama app, itakuwa kitu kama kwa simu yako itakuwa kitu kama ka app, unawekewa picha yako inakuwa hapo, umeona, alafu unaskaniwa your iris. So watu UK sahii are protesting, hata wamesign petition almost 2 million watu wa UK wamesign petition kwa government, government imereject, hawataki kusikia, wanataka because hiyo ni agenda yao, they want to push first the digital ID, alafu wasukume kitu inaitwa cryptocurrency, alafu sasa walete hiyo mark sasa.
Hivyo ndo the way I'm seeing the things are going. So I wanted to know msimamo wetu ni upi ikifika hapa Kenya, tuikubali juu utakuwa trace, utakuwa ni kama unajua kitu iko digital, eh? So I wanted to know msimamo wetu ni upi, Biblia imesemaje? Kwa sababu kuna hiyo part ya kushinda the number of his name. Hatushindi only the mark, pia tunakuja kushinda kitu inaitwa the number of his name. So I want to know, is that digital ID part of the number of the name? Because the number of the name ni 666. So sijui utanisaidia hapo.
Tupeana maiki.
Happy Sabbath, happy day.
Happy day. Happy Sabbath.
I think ninapoangalia hapa proposal ya UK venye inamaanisha, wanasema under the proposals digital ID will be available for free to all UK citizens and legal residents. It will be mandatory only for those seeking employment while remaining optional for students. Yaani inamaanisha kwamba yule ambaye anaenda UK lazima awe nayo, lakini it is not a mandatory yule ambaye anakaa. It will be a free to all UK and legal residents. Anasema na optional for students and pensioners and other not entering the workforce. Kwa hivyo hii itakuwa enforced kwa wale ambao wanaenda kufanya kazi UK. That's why itafanyika. Lakini kwa sasa
Hebu soma hiyo ya mwisho inasema pensioners.
pensioners
Kama uko ndani ya pension, kama tuseme kama NSSF, NHIF, na unataka nini? Unataka kutumia pesa zako, lazima ulipie.
Hajasema lazima, amesema optional.
Optional. Kwa hivyo mimi naona kwamba hili jambo la digital ID hatuhitaji kitu ambayo inaitwa favoritism ya kwanza. Maana tunaweza sema kitu ama as a church ni vizuri kwanza tuifanyie kwanza research ili tukuje tuambie, maana hatuwezi sema saa hii msichukue alafu baadaye ilete shida. Ni ili kwanza nitazungumza na watumishi wafanye research kwa hiyo kitu, alafu baadaye ndio tutaletea the way forward washiriki. Ili kwa saa hii tusikie kama ni mandatory ama tuambie watu wasichukue ama wachukue.
Naam. Tuendelee na maswali. Tuendelee na maswali. Kefa. Kefa kuna swali huko nyuma.
Peja kuna swali hapo.
Haja tuende kwa Kefa kwanza.
Okay, Bwana asifiwe. Haleluya.
Amina.
Mimi nataka niulize swali tu angalau tujiambie. Mimi nataka sote hapa tunategemea Kristo. Tunategemea uzima wa Kristo, maana Biblia inasema alikufa mauti iliyotustahili sisi na sisi tukapata uzima uliokuwa wake, au sivyo? Sivyo? Sasa nataka unisomee katika Waebrania 9, alafu nitauliza swali hapo 16 9:16
Nasema hivi, inasema maana agano la urithi lililopo samani, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya.
inasemaje?
Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yuhai yeye aliyelifanya.
Hapo anasema kwamba agano la urithi, agano la urithi lipo ikiwa mauti ya aliyelitoa hayupo, amekufa, sivyo? Wacha niulize. Anasema kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotokea kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Yaani, ili upate urithi wa mtu anayekufa, akiwa na ile mkataba wa kwamba nikikufa utakipokea hiki, si ndivyo hilo andiko linamaanisha? Alafu sasa ikawa kama huyo mtu hakufi, Haupiti. Sasa swali langu linakuja hivi. Kristo yuko hai, si ndio? Ama amekufa bado? Yuko hai. Alirudi katika uhai baada ya kufa, si ndio? Sasa mimi nataka mniambie, tunapata urithi wa uzima upi ikiwapo yule ambaye anastahili kutupata urithi wake yuko hai? Sijui kama nimeeleweka.
Mimi nimekuelewa.
Andiko linasema hivi, hapawezi kuwa na urithi iwapo kama yule aliyetoa lile agano yuko hai. Sasa swali mimi najua kwamba Yesu yuko hai na alifufuka. Sasa sisi tuna matumaini yapi? Tunarithi uzima upi kama mwenye uzima aliyetufia yuko hai?
Watu mmeelewa swali ama limeleta mchanganyiko?
Apokee.
Anauliza hivi, tunapokea urithi upi kama yeye anayetupea ule urithi, andiko linasema inafaa awe amekufa na Kristo naye ako hai.
Alikuwa mtupatie kwanza ahadi gani?
Wacha mimi nijibu tu hili swali kwa sababu ukisoma hiyo Waebrania kwanza, hebu tuanzie Waebrania kwa sababu tumeanzia mstari wa 10 na saa kumi na ngapi? Wacha tusome tuanzie 13. Tuanzie 13. Waebrania 9:13. Mbona Yesu ako hai saa hii na tunaambiwa kwamba ndio tupokee urithi mpaka mwenye anatupea uzima au amekufa? Sio ndio swali Kefa?
Swali limeelekeza katika 17 inasema hivi, kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotokea kufa kwa mtu.
Unajua hii
Kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya.
kama hii
Kama yuko hai yule aliyefanya lile agano, basi urithi hamna.
agano Kefa hapo.
Na tunapojua ni kwamba Yesu alikufia na yuko hai. Sasa nataka nijue uzima wa Yesu ule tunaopokea ni upi, na alisharudia pale, alisharudi tena katika uhai.
Oh. Lakini alikufa, si ndio? Anataka taratibu, si Kristo alikuwa amekufa. Lengo lake la kufa ni lipi? Si ili aturudishe katika uzima wa milele?
Andiko linasema hivi, halikufa mauti iliyotustahili sisi.
Na kweli alikufa. Kumaanisha ile mauti ambayo ilikufa inatustahili
Ngoja nimalize andiko mtumishi. Alikufa nini? Kustahili sisi.
kabisa.
Na sisi tukapokea uzima uliokuwa wake. Sasa andiko hapa linasema kama mwenye kutoa ule uzima yuko hai, agano liko wapi?
Sasa nikuulize, hebu ukiongea tu basi, ongea kwa mic.
Si wewe nataka ukiwacha ni usikie kwa wanafunzi.
Wacha mimi nijibu. Wacha mimi nijibu tu. Isiwe swala la mtego.
Jibu alafu utaongezea kitu.
Isiwe swala la mtego. Isiwe swala la mtego. Mimi nataka tuongee na wewe, watu wasikie. Nataka tuongee na wewe wanaona.
Haya kweli.
Hebu tusome ya Kristo alikufa kifo ambacho kilistahili, yeye alikufa kwa ajili ili tupokee uzima wa milele, si kweli?
Alikufa uliokuwa wake.
Uliokuwa kumaanisha Kristo ashatupea uzima wa milele kupitia mauti yake, si ndio?
Wake.
Tunaelewana? Kwa kupitia kifo chake, si ndio? Alipokufa tukapokea uzima ambao sisi hatukuwa na.
Sikiza andiko mtumishi. Kwa maana unisikize hivyo, ninaelewa kule ninapoenda. Lakini mimi kile ninachotaka waelewe watu hawa, nataka kuelewa kwa kafara za Kristo. Kafara aliyofanya Kristo mbinguni na aliyofanya hapa duniani. Ni ipi inatupa uzima na ni ipi inatupa utakaso? Sasa anamaanisha hapa hivi, kama mtu amekufa na alikuwa ameahidi uzima wake na bado yuko hai, utaupata uzima?
Swali, alikufa,
Kristo alikufa msalabani,
uhai ulipokea?
alirudi tena kuwa hai.
Ngoja kidogo Kefa. Yesu alikufa, ulipokea uhai?
Alikufa msalabani. Mimi uzima wa milele nao.
Kumaanisha Yesu alikufa.
Sasa nakuambia kwa nini niko na uzima wa milele.
Haya, sawa.
Sasa sikiza ile andiko vile inasema. Anasema hivi, hapo Kristo alipokufa alienda pale, nisome 16, anasema hivi. Anasema maana agano la urithi ndipo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya, si ndivyo?
Na Kefa Naam.
Kwa maana agano la urithi lina nguvu, halina nguvu lipotokea kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Na kweli ni kwamba Kristo mwenye kutupa uzima yuko hai, lakini andiko hili linasema hatuwezi kuwa na uhai. Yaani kwa wale ambao hawajaelewa vizuri kafara ya Kristo, wanaweza kumaanisha kwamba kama Kristo yuko hai basi na ako katika uzima wake, tulipokea uzima upi? Uzima tuliopokea ni upi? Ni uzima wa Kristo ule wa hapo awali, kabla ya pale msalabani. Kifo cha Yesu pale msalabani cha kibinadamu tu, kama kile anaweza kufa pale. Kifo alipokufa Yesu pale katika patakatifu pa mbinguni, huo ndio uzima tunaopokea. Bwana asifiwe. Sasa inamaanisha hivi, mtu hakika kama ametoa ahadi ya kwamba utapokea uzima wako ni kufa na hakufi, uko hai. Sasa ndio nilikuwa nauliza swali, huo uzima tunaopokea na Yesu yuko hai uko wapi? Sasa ndio nilikuwa nataka tuende kwa maandiko matatu manne matano kwa wanafunzi ndio tuelewe uzima huo ni upi, kama ni ule wa pale wa binadamu wa Kristo pale msalabani au ni kafara aliyokuwa pale mbinguni katika roho wa milele.
Hii ni hatari. Sasa
Sasa anasema hiyo kitu ni ya kawaida.
najua tumbo imeniuma. Sasa wale mimi naomba tufanye hivi. Si Yesu, si Biblia inasema Yesu alichinjwa kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Inasema Yesu alichinjwa.
Alichinjwa kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Sasa swali hilo hilo tu swali, kushindwa kwa Kristo, alishindwa kwa mwili wa binadamu au akiwa katika mwili wake wa kiroho, au uzima huu tunaotoa katika kushindwa kwake kule kwa kwanza ama hapa katika Kalvari?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kema wewe, Yesu alikufa. Yesu, tafadhali sitaki kuuliza swala la mtego lilete controversy. Najua wacha niseme hiyo mwalimu wangu. Sasa wanauliza ni uzima gani ambao sisi tunataka tuupokee ingali Kristo ako hai, si ndio? Sio swali nauliza.
Sio swali kama andiko.
Na mbona mmekatalia? Wacha tusome basi. Wacha tusome tu kuanzia hiyo 9 kuanzia 13. Soma hilo andiko. Yaani kama unasema kifo ya Yesu ni kawaida kama yako.
Sijasema ni kama yangu, lakini nasema Yesu
Angoja na hapo watu ngoja kidogo hapa.
pale
Watu hapo wamesikia wakisema kwamba kifo cha Yesu msalabani ni kifo cha kimwili cha kawaida kama mimi naweza ku kifo cha Yesu sio hivyo ndugu yangu. Inafaa kwanza hiyo dhana itoke kwa akili.
Asante kwa kunirekebisha. Nasema hivi, Yesu pale msalabani akisulubishwa alikuwa mwanadamu Mungu.
Naam. Naam.
Ni swali la kuuliza, akisulubishwa pale alikuwa mwanadamu.
Kabisa. Naam.
Kwa hivyo alikuwa amechukua wanadamu kama sisi, si ndio?
Yesu mwangu. Hebu tusomee 15 kitabu cha Waebrania. 15 Waebrania, nikujibu haraka haraka.
Inasema hivi, kwa hiyo ajapo ulimwenguni yasema
Naam. Naam. Twende.
dhabihu
Na
na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
Twende. Twende. Mungu alikuwa amewekea Yesu mwili, kumaanisha hii mwili Yesu alikuwa ndio akaufaa.
Tayari.
Yenye ilikuwa tayari imetayari, mbona aufae? Aliufaa ili akomboe mtu ambaye ako na asili kama ya, kwa sababu Mungu kwa ajili asili yake ya kimungu angekuja kama wanadamu.
Kama yake.
Sidhani kama mwanadamu angestahili. Hebu soma Timotheo wa kwanza 3:16. Timotheo wa kwanza 3:16. Yaani watu wa Mungu msichanganyikiwe. Mimi kuna amani nimeona kuna mchanganyiko itaingia. Msichanganyikiwe. 3:16. Timotheo wa kwanza.
Inasema hivi, inasema wa
Naam. Wa kwanza.
kwanza 16.
Naam.
Biblia
Naam.
inasema hivi, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu,
Twende. Siri ya utauwa ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Mungu alidhihirishwa katika, mbona alidhihirishwa katika mwili ili aokoe wanadamu wenye wako na mwili, si ndio? Nani ambaye alimdhihirisha Mungu katika mwili? Ni Kristo. Sasa Yesu kwa kupigwa kwake, sasa wacha niseme ile, kwa kupigwa kwake pale Calvary tulipata ukombozi.
Na hahitaji tena kufa mara pili. Na by the way, umewahi kwamba kile kilifanya Mungu akakuwa hasira na Moses? Umewahi? Alipiga mwamba mara pili, si ndio? Kile kitu ambacho kilifanya Mungu akasikia Musa, alipiga mwamba mara pili, akiashiria kwamba ndio watu wapate ukombozi, anafaa Kristo akufe mara ngapi? Ambayo haiwezi kuwa hivyo. Sasa wewe pia unataka Yesu akufe mara pili. Kwa nini? Wewe pia Mungu ako na hasira na wewe. Imeeleweka? Kwa kupigwa kwa Yesu pale Kalvari tulipokea uzima. Hakuna kupigwa kwingine. Yesu atafanya aje? Atapigwa tena. Kwa sababu inasema kwa habari za hebu kwanza wacha tusomee Ibrania 9 mstari wake ni wangapi? Waibrania 9 Waibrania 9, hebu nisomee 19 mpaka 20.
Inasema hivi, maana kila amri
Naam. Naam.
ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, alitoa damu ya ndama na
Twende. Naam. Huyu alitoa damu ya ndama na nini?
ya mbuzi imenena, pamoja na maji na
Kwa sababu amri imene. Twende. Twende.
sufu nyekundu na
Twende. Soma 20. Ama soma tumalize tupate muktadha.
hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akasema, hii ni damu ya agano mlioamriwa na Mungu.
Naam. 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 Hii ndio damu ya agano iliyoamriwa na nani?
Na Mungu.
Kumaanisha damu ya agano, damu ya agano jipya ni damu ya nani? Ya Kristo Yesu, na haiwezi kutoka mara mbili.
Haya mtumishi,
Alafu ya mwisho kabisa soma 27.
27 inasema hivi,
Soma 27 na 28, hiyo 9.
na kama vile inasema, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja asichukue dhambi za watu wengi
Twende. Naam. Ayakisha kutolewa sadaka mara ngapi?
mara moja, asichukue dhambi za watu wengi.
Achukue dhambi. Yesu hawezi kutolewa sadaka mara mbili. Ashatoa hiyo na urithi tushaupata. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Waefeso 3 mstari wake wa 8 anasema hiyo siri ilikuwa imestiriwa. Sasa kwa vile imefunuliwa kwetu na ikanenwa, pia sisi ni warithi sawa sawa pamoja kama na wana wa Israeli ambaye ahadi ilinenwa kwao. Sasa sisi pia watu wa mataifa tuna urithi ule ambao Yesu alitupea. Hawezi shiriki damu mara pili. Na Yesu ako hai.
haya mtumishi, haya hebu sasa niulize swali lingine kuhusiana tu na ile fungu la 14.
Naam.
Anasema hivi, basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hapa Kristo anajitoa katika roho, kwa Roho wa milele, sikulingana na hiyo andiko. Sasa kujitoa kwake huku kwa kujitoa kwa Roho wa milele ni kujitoa kwa aina gani? Ni pale aliposulubiwa pale msalabani.
Yesu, hebu nisomee kwanza 13:8 kitabu cha nini? Mambo ya Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo.
15:8 Biblia inasema hivi, hekalu ikajazwa moto.
13:8 Ufunuo.
15:8 inasema ndio hiyo, inasema na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudu, kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Naam. Naam. Na ndiye achinjwe. Nini likitokea? Nipe 6:13 kitabu cha Zakaria.
Hiyo inasema hivi, 6:13 inasema, naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana, naye atauchukua huo utukufu, ataketi akimiliki katika kiti cha enzi, na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi, na shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili.
Hekalu. Naam. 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 Shauri la amani itakuwa kati ya watu wawili. Hii ndio watu wakuja wakombolewe. Shauri la amani litokee kati ya Mungu Baba na nani? Na mwanawe. Yaani kabla ndio maana ukisikia Ufunuo inasema Yesu alichinjwa kabla ya kuweka misingi ya nini? Ya dunia. Watu walipo wazi, hiyo kwanza ilikuwa agano lenye Mungu alizungumza na Yesu kabla Yesu hajashuka, kumaanisha alijitoa kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Ndio maana anasema Yesu amejitoa kwa roho ile ya milele ya milele, katika kile kitabu cha Waebrania 9 mstari wake wa 14. Walipoweka agano, Yesu akasema, mimi Baba, mimi naenda kuokoa hao wanadamu. Hao wanadamu. Ona Biblia, Yesu kuja kuokoa wanadamu ndio wakati anazaliwa na Maria? Hapana. Ilikuwa tayari agano lishafanywa.
Hata umemaliza.
Iko sawa
Hapo tu ndio nilikuwa nataka ujue. Umemaliza kabla ya Yesu kujitoa pale, kabla ya kuzaliwa na Mariam alikuwa amejitoa mbele za Mungu.
kabisa.
Haleluya.
Ilikuwa tayari.
Hiyo tu. Sasa uzima tunaopokea ni yule anaotoa pale msalabani ama ni yule aliyetoa pale mbele za Mungu?
Yeye ile ilikuwa game plan, lakini in the reality ni pale Calvary. Si ndivyo? Ilikuwa kwamba hapa ni plani vile watamuokoa mtu. Sasa kumaanisha Yesu kabla hata hajasulubiwa msalabani, ilikuwa tayari ameandikwa atasulubiwa. Atasulubiwa, na tayari mpango wa Mungu ulikuwa ushawekwa.
Ilikuwa typical na ingine ni
Kabisa. Hata mwalimu ameiweka vizuri.
moja tu.
Ni moja kabisa.
Typical na type.
Inakeba sijui mbona
Geva, niko na swali kwako.
unajua nimeshuku Kefa.
Nimepeana swali iende kwa mwingine sasa. Ushamaliza?
Kuna swali kwako.
Naam.
Geva, niko na swali.
Unataka kuniuliza nini? Auliza basi.
Unaamini kwenda mbinguni?
Ha?
Unaamini katika kitabu kile cha Yohana 14 pale 1, Yesu anapotuambia atakuja na kuchukua kwa msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu na maana naenda kuandalia mahali.
Uniaminie mimi.
Unaamini kuna kwenda mbinguni?
Mimi nitaenda mbinguni kwa miaka 1000 ile.
Naamini hivyo.
Lakini kisha baada ya kumaliza kukaa mbinguni miaka 1000, watakatifu tutashuka na tutaishi hapa duniani. Hiyo ndio naamini.
Oh, nilikuwa na kupima hapo kidogo, iko sawa.
Asante.
Swali la mwisho kwa sababu nimebaki dakika 3. Swali la mwisho. Swali la mwisho. Hebu peana mwanadada aulize swali. Najua Kefa amenishtua.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Mimi swali langu ni kuhusu dream.
Kuhusu?
Dream.
Oh, ndoto.
For example, ukiota ndoto nitimie, inaweza kuwa ni Mungu ndiye anakuongelesha ama ni shetani pia anaongelesha mtu kuhusu dream.
Hiyo ni swali mzuri tu. Unajua mtu anacheka, anafikiria ndio si swali.
Inalingana. Ni swali.
Haya, hebu tuone kama mwenye umecheka utajibu hiyo swali.
Anasema ati unaweza ota ndoto na itimie.
Na itimie.
Je, ni Mungu anahusika?
Anahusika?
Anahusika. Unajua pia hata shetani hujibu maombi, si ndio?
Naam.
Hujibu. Unaweza ota kitu na kumbe si yeye. Na by the way kuna ndoto tofauti. Kuna ndoto unaweza ota umekula umeshiba, hiyo ni ndoto. Lakini sasa hii yake lazima kwanza tuipime kimaandiko.
Kabisa.
Unaweza kuwa uliota na ikatimia. Je, yale ambayo ilikuwa inatimia yanahusiana nini? Unaweza labda ota mfano kama
Wacha ninaweza sema dreams ambayo huwa na dream. Mimi kwangu niko na wasiwasi juu tangu utotoni nikiwa mdogo niliota dada anafariki, haikukawia akaugua akakufa.
Exam before nifanye exam niliota nimefail. Hata nikiomba vipi bado tu inatimia. Kwa marriage pia niliota nimeoana na classmate wangu. Baadaye pia ikatimia. Sana shida ni shetani ama ni Mungu?
Unajua wacha alafu wacha nitoe dhana zingine kwa watu. Unajua wana matengenezo wanafikiri hakuna ndoto. Wacha nitoe hizo dhana kwa watu. Unaona watu wanafikiria ati hakuna ndoto. Wewe ndoto ziko. Wanasema tunajua huo kuota umeshiba. Hakuna watu wengine wanalala njaa wanaota. Umeshiba ukaona kama umekimbizwa na shiba. Mtu ashiba akimbizwe. Ama uko njaa ukimbizwe. Sasa dada, hiyo ndo yale maono yako ama ndoto yako inastahili pia tuipime na Biblia. Atujue chanzo chake. Si hakina kumaanisha ati hakuna ndoto hapa. Naweza kuwa tuko hapa na prophetess. Ako na maono na hatuwezi jua. Na hiyo tunaweza kataa mtu kumbe nabii wa Mungu ako hapa. Na tunacheza cheza na yeye.
Katika kanisa la Mungu kuna wale ambao ni manabii walimu.
Kabisa.
Inaweza kuwa Mungu amejalia pia nabii.
Unaona? Eva ameshtuka. Eva ameshtuka. Ai, mimi kwa ile muda ambayo nilipewa hakika imekamilika siku ile. Muda imekamilika tafadhali. We lazima tukue watu wa keep time. We must keep time. Na hapana. Elda, si muda umekamilika?
Hapana, ni vizuri arudi kidogo hapo amesema katika kanisa la Mungu kuna manabii.
Elda, muda umekamilika?
Kama kuna jambo la kusema
Dakika ngapi? 5. Nani ako nayo?
Kuhusu nataka tuzungumzie.
Oh, tuzungumze huyo dada. Oh, nilikuwa nafikiria kuna swali lingine. Nani ako na mawazo kuhusu huyo dada? Najua sisi
Sasa ni kweli kwamba kuna ndoto za Mungu, lakini pia za mapepo ziko.
kabisa.
Kulingana na vile mtumishi amesema. Kuna kingine mtu anaota kwa sababu ameshinda kukula, kusumbuka na masumbuko ya asubuhi. Sasa itabidi hiyo ndoto utakapoiota ujipime kimaandiko, aidha imetoka kulingana na kushiba au kwa Mungu au kwa shetani.
Naombe pia. Kama ni mapenzi yako Mungu itimie. Kama si yako ipotelee mbali. Na isishipe tena staili hiyo. Nafaa uombe, mwambie Mungu, Mungu hii ndoto nimeota. Kama inatoka kwako itimie.
Alafu mwalimu pia ni
Na.
Au mara mingi ndoto zile zinakuja za kutoka kwa Mungu huwa ni za kukuonya.
vizuri pia.
Ukiangalia Luke 33, I think anaambiwa Mungu anafungua masikio yako kukuletea zile ndoto ili kukulinda usiingie shimoni. Yaani ndoto mingi za Mungu za kukuonya, taabu iko mbele yako, lakini ile inakufanikisha ati unaoleka sijui.